Maonyesho ya siku 3 ya KEFRI yanaendelea Muguga, eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Maonyesho haya yalifunguliwa na waziri wa mazingira nchini Keriako Tobiko.
Conservation and wealth creation are not contradictory. So it's how do we balance, because we must conserve, because forest is not just about making money.
Tobiko amesema serikali itaendelea kutoa msaada kwa mashirika na idara zote ambazo hujihusisha na masuala ya kuhifadhi misitu na mazingira kwa jumla.
Mine really is to assure you about our support, support of the ministry, support of the government and support of His Excellency the President that has really the greening agenda.
You cannot have commercial forestry if you cannot assure people that if you put this amount of money, you get this amount of money as an investment program. So I think KEFRI has done a lot, and they have also come up with specific site matching to show that in every site that you want to invest, what type of trees you can do, for how long, and there are quite a number of technologies that we have.
Teknolojia itakayosaidia pakubwa KEFRI katika kutoa mbegu zaidi za miti kote nchini imeimarishwa kupitia ufadhili wa serikali kuu.
The government has given us 690 million to modernize our infrastructure for seed collection and processing, because we have been doing it in a more, let's say, in a more traditional way. But now we want to refine that if we give you a kilo, let's say of eucalyptus, for instance, seeds, we can know how much is in that and how much will it give you and what is the germination rate.
Juhudi hizi ni sehemu ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Nikiripotia runiga ya K24 kutoka kaunti ya Kiambu, jina langu ni
Paul